Yesu akiwa ndani ya mtu anampa mtu ushindi kwa uwezo wake mkuu. Waraka wa kwanza Yohana mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4. Biblia inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Yeye aliye ndani yenu ni mkuu. Na narudia. Ninyi watoto wadogo mmewashinda kina nani? Mapepo. Mmewashinda kina nani? Wachawi. Mmewashinda kina nani? Waganga. Mmewashinda kina nani? Mizimu. Mmewashinda ninyi watoto wadogo. Tafsiri yake, wewe ni mdogo kiasi kwamba hii vita huwezi. Wewe ni mdogo, huwezi kushindana na mizimu ya ukoo wenu. Wewe ni mdogo, huwezi kushindana na wachawi waliokuzunguka. Wewe ni mdogo, huwezi kushindana. Lakini aliye ndani yako ni mkuu kuliko hao wanaoshindana na wewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maandiko yanasema ninyi watoto mmewashinda, kwa maana aliye ndani yenu ni mkuu kuliko hao wa dunia. Haleluya, haleluya. Daudi akaenda, ndugu zake wakamkatisha tamaa, wakamwambia rudi nyumbani, acha kelele. Mfalme akamwona, akamdharau, akamkatisha tamaa, akampa mavazi hayakumtosha. Ikazidi kuwavunja moyo wa Israeli. Huyu hata kuvaa tu nguo ni shida. Akaenda Daudi mtoto mdogo, akaenda kwa muonekano wake katika utoto hawezi, adui yake anatisha, lakini aliye akasema, wewe unamtukana Mungu wa Israeli, mimi ninakuja na jina la huyo Bwana unayemtukana. Neno jina Kiebrania ni anoma. Anoma tafsiri yake ni identity, utambulisho. Anoma tafsiri yake ni character, ni sifa. Anoma tafsiri yake ni uwakilishi. Ukisema Tumaini Tarimo, jina langu laniwakilisha mahali popote unapolitamka. Nikiwa mchafu ukinitamka tu, watu wataanza kuongea uchafu wangu. Nikiwa msafi ukitamka tu, watu wataanza kuongea usafi wangu. Nikiwa na mamlaka ukitamka tu, watu wataogopa. Ukisema mimi ni ndugu yake, kuna heshima watakupa. Kwa hiyo Daudi akasema, ninakuja na jina la huyo Bwana wa majeshi unayemtaja, huyo unayemtukana, ninakuja na jina lake. Alitembea na jina la Yesu ndani yake. Kwa hiyo aliyekuwa ndani ya Daudi alikuwa mkubwa kuliko Goliathi aliyekuwa anamuona. Na kwa sababu hiyo Mungu akampa ushindi. Haleluya. Na sisi pamoja na utoto wetu tutashinda, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko maadui zetu. Pamoja na hali yetu ndogo ya kiuchumi tutashinda, kwa sababu aliye ndani yetu ni tajiri kuliko wanaopigana na sisi. Pamoja na magonjwa tutashinda, kwa sababu aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko magonjwa yanayotuandama. Katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko vita yangu. Nitashinda, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wanaopigana na mimi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu mmoja uamke asubuhi hapo chumbani, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko jirani anayenitesa usiku na mchana. Kwa hiyo nitamshinda tu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wao walioniandalia hii kesi. Kwa hiyo nitashinda tu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko hao walioniloga. Huu ugonjwa sio wa kawaida. Kwa hiyo nitapona tu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko hii mizimu inayotutesa kwenye familia. Kwa hiyo nitashinda tu.